Iqra FM.
Mwanamke ambaye ni nashiza, yani sijui nitumie lugha gani, muhuni muhuni,
Mm. Mm.
Mm.
maana kuna lugha nyingine nikizungumza watoto wa saizi wanasikiza redio.
Mm.
Muhuni muhuni huwa ni cha wote kwa hivi, hauna haki naye, hauna haki naye, anaweza akafanya lolote analotaka yeye kuhusu wewe.
Mm. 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 Mm.
Leo yuko na wewe, kesho hayuko na wewe.
Mm.
Lakini mtu ambaye yuko katika ndoa haruhusiwi kuoleka, haruhusiwi kufanya nini?
Mm. Mm.
Kuoleka.
Kuoleka.
Lakini mtu cha wote, bimaana wewe uko naye, mnasema sijui mahusiano, watu wanasema mahusiano Lakini
Mm.
Mm.
Mahusiano, naam.
anaweza akaja mtu akasema bana, mimi nakuoa,
Mm.
Mm.
na akampeleka akamuoa.
Akaolewa.
Wewe utabaki na
Mm.
Sawa sawa.
chuki tu na chuki, nitakuonyesha, utaona, wala haoni.
Mm. Mm.
Utapoteza pesa tu, haoni. Naeleka uzuri hivyo.
Mm.
Na nyinyi wakina dada mnapotishwa hivyo, hebu ingieni mkasome dua.
Mm. Mm.
Nendeni mkasome nini? Dua.
Dua.
Waite mashehe, mwite shehe nyumbani kwako, mfanye dua saa 7 za usiku.
Mm.
Dua ianze saa 3 za usiku, iishe saa 7.
Mm.
Kuna dua ya kuanza saa 3 usiku mpaka saa 7, na kuna dua ya kuanza baada ya sala ya Isha.
Mm. Mm.
Baada ya sala ya Isha tu, yani mnaswalia pale pale Isha.
Mm.
Baada ya Isha hamna kuongea na mtu yoyote, kila mmoja anaongea kivyake na Mungu.
Mm.
Mm.
Msomaji anaongea na Mungu, wewe unaongea na nani?
Mm.
Na Mungu.
Mm.
Baada ya hapo dua ianze. Kuna dua zinaitwa hirbul qatili.
Mm.
Mm.
Dua ianze, afu yeye akutane na hiyo vita sasa.
Mm.
Mm.
Yesu amesema utaona.
Aonane nalo.
Mm.
Amesema utaona, basi ataona huko.
Mm.
Mwisho ataanza kutangaza yule binti, yule bibie ni mchawi mshirikina mkubwa.
Mm.
Kumbe hakuwa mshirikina. Kwa hiyo cha wote ni kwa maanisha hivyo
Eh.
Mm.
kwamba mwanamke ambaye hajaoleka, uona unawekeza hapo, unapoteza muda, sio wa kwako.
Mm. Mm. Okay. Yaani kiufupi, kama uko na mahusiano na mdada ambaye wewe umeweza kuwa na mahusiano, basi yeye ana uwezo kuwa na mahusiano na mwanaume mwingine kama ambavyo yuko na wewe, au akaolewa au akawa na mahusiano mengine kama ambavyo yuko na wewe, kwa
Mm. Mm. Na akaolewa. Eh, inawezekana wewe bado unajitafuta.
Kwa hiyo kikubwa ni ndoa.
sababu wewe huna haki naye.
Mm.
Mm.
Umempenda dada, sio mdanganya, umlaghai kwa senti.
Mm.
Mm.
Naenda bana, mimi nakuja kwenu unaleta posa.
Mm.
Funga ndoa, awe miliki yako.
Mm.
Utakuwa umefunga milango ya uovu unaoweza kuendelea kuingia katikati.
Mm. Mhm.
Sio kumlaghai kwa visenti, hamna maisha ya kulaghai kwa senti ukasema eti una furaha.
Mm.
Utaishia majuto baadaye.
Vijana bado wanajitafuta.
Sasa au ni shida au ni kutoka kujitambua, unatakiwa watu wawashauri.
Mm.
Bana, unampenda fulani yeye, unampenda kweli, muoe.
Mm.
Mimi nataka kwanza tuzunguke naye, ndio unazunguka naye na mwingine anazunguka na yeye tena. Kwa hiyo muda unazunguka na yeye, anza
Naye azunguka na
Eh.
akaja mtu mwingine akamzungusha.
mwingine.
Sasa badala ya kuzunguka naye, yeye
Mm.
Mm.
akamzungusha,
Mm.
Mm.
akamtia ndani moja kwa moja.
Mm.
Mm.
Utaanza kuleta figisu na fitina. Mwisho unaanza kubundia, siku nyingine unasikia masikio yanakatwa.
Mm.
Kuna dua za kukata masikio.
Mm.
Basi shekhe, basi. Ndugu yetu Binisha, kama kulikuwa kuna sehemu hujaelewa kutoka kile ambacho shekhe alikizungumza, nafikiri umeelewa.
Mm.
Amewazungumza wale wanawake ambao au wasichana au mabinti ambao wako katika, wamejiingiza katika mambo ya kimahusiano.
Mm.
Sasa hayo mahusiano hayo yanamfanya awe huru kuwa na mtu yoyote anayemtaka.
Anayemtaka.
Mm.
Yaani kama ipo katika mahusiano na wewe, anaweza kuwa na mtu mwingine.
Mm.
Na sio mmoja tu, hata watano, hata sita, hata saba.
Inategemeana na yeye anataka mahusiano.
Si dau. Si dau hiyo. Yamshajua kwamba wewe unatoa 10,000 10,000.
Mm. Mm.
Siku akija kwa 20,000 atakubaki anakuchomoa 10,000 10,000 hizo hizo, uko nakula 20.
Mm. Mm.
Siku ya siku zinakuja 50, siku nyingine inakuja laki. Siku nyingine anakuja mtu mwingine anasema mimi nakupeka ndani kabisa.
Kwa hiyo atakuwa na kazi ya kuhama miji tu.
Kwa hiyo wewe unabaki unajenga beef, mimi sikubali.
Mm.
Mm.
Ameolewa kweli. Ameolewa tayari.
Kwa hiyo
Iqra FM.